Tena.
Oi, tulienda huko siku gani?
Ai.
Nimekulea mtoto wangu hivyo sawa na nikiwa huko Maina.
Kwenye mnaambiwaga mpe kwenye
Si pengine ni vile umefundishwa na huyu.
Nimekufunza aje? Hebu mimi nishakukupeleka kwa mganga.
mnapelekanga kuku wewe unarudi na mali ukiwa umebeba kwa karatasi.
Shida yako ni kusemanga mtoto wako anafunzwa, mtoto wako anafunzwa.
Maina, nishaenda kufanya hivyo mtoto wangu.
Eh, mwadhani.
Unapelekea mtu kuku, unamwachia nyama yote, alafu wewe unarudi na hapana.
Hizo ni mambo gani hizo?
Hao watu si watu wazuri.
Zimetoka wapi? Inakuwaga hivyo kuanzia lini na
Hao watu si watu wazuri.
Wewe ujuange ukienda huko.
sijajua. Ama ni hey, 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 hey.
Sikia.
Unamsikia? Unamsikia? Sinakwambiaga huyu sio mtu wa kukaa hapa.
Na sasa tumesikiza ukiuliza kwani unaendanga?
Ni mara moja nimesha kuambia huyu mwanamke si mwanamke wa kukaa hapa.
Hey, unatakanga nikae wapi?
Ni mara ngapi nimesha kuambia huyu?
Huku ni kwangu na nitafanya chenye nataka.
We, we, we.
Wewe kwa ndoa yako ulisumbuliwa.
Na
Siwachane na mimi nijenge nyumba yangu.
kwa ndoa yangu, kwa ndoa yangu, kwa ndoa yangu.
Ah, we.
Wewe unajua ndoa yangu?
Haukusumbuliwa, mimi nilikusumbua.
Wewe unaijuaje ndoa yangu?
Ah,
Saa hii tu, saa hii umezaliwa hapa ndio umesha kujua ndoa yangu. Unajua kule nimeianza.
sasa ukikuwa mkali hivyo, si ukujange ukiwa mpole.
Umejua wewe, nilikuambia huku, nilikuambia huku uhesabu masiku.
We, acha maneno. Acha hakuna mahali naenda.
Hesabu masiku. Hesabu masiku.
Watoto sita nitapeleka wapi? Na kama nitaenda, nitaenda peke yangu.
Nini ya?
Huku sikukuja na mtoto.
Watoto utatuachia?
Uliona mtoto nikuja naye?
Unatuachia, unatuachia. Sisi tuko na mahali ya kuweka watoto.
Nitawaachia. Mtafutie huyo bibi unatakanga.
Ah, wasichana wamejaa huku na wanazaliwa.
Eh? Huyo ulikuwa unataka si umletee tuone kama watakaa.
Amekwambia wamesaliwa, wasichana wamesaliwa.
Hey.
Wacha nikwambie. Ai, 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 ai. Unaona kijana yangu kama ni mtu wa kukosa wanawake ama ni jua alikutaka wewe ukaona ni oi.
Si waende, enda umletee tuone wakikaa.
Nakwambia kijana wangu, unaona nimezaa kijana, nimezaa kijana na hao watoto watalewa na mtu mwingine, na niguo dauga, na ndio nimesema hao watoto watalewa na mtu mwingine.
Wanawake ni wengi lakini wakukaa kwa nyumba ndio hakuna. Ni huyo bibi, ni huyo bibi.
Hapa kwangu ukai kama hivyo ndio umefundisha kijana wangu, hivyo ndio umefundisha mtoto wangu ati mimi naendaga kwa waganga na ni mtoto anajua sijawahi enda.
Nitakaa. Nitakaa. Nitakaa by force by fire.
Umemwambia vile waganga wanakuaga.
Mi nilikwambia kweli?
Wewe hiyo macho yako unakarakaria hivi, hiyo macho yako unakadakadaga hivi, utakadakada hapa kwangu, utaenda kukadia kwenyu.
Nilikwambia madhe anaendanga kwa waganga. Yeye anakuambianga. Hebu mwambie. Mi sitaki maneno, mwambie.
Maina, wacha nikwambie hii nakwambia Maina, baba yako unaonaga baba yako vile anaongeaga, unaonaga baba yako vile, mimi ndio namtulizaga juu ya huyu mtu.
Kuongea ukweli, nimemsikiza vizuri sana.
Nakwambia msee, namuita, naenda kuambia msee huyu akai hapa. Unajua baba yako, si unajua vile yako.
Niko na kwetu.
Wacha na mbona huku kaa huko kwenyu, si ungekaa huku?
Mamangu wako, babangu wako, nitakaa kwetu.
Ulikuja kufanya nini? Si ungekaa huko we oyo wakwa ndogo ikarera huyu wangu utakalia, utaenda kukalia wenyu kwenyu huko.
Juu sikuwa najua kama nakuja kukaa na mafaa. Nitakalia. Si wewe umekalia wako, si wacha nikalie wangu.
Nakwambia utaenda kukaa huko kwenyu kukalia, huyu wangu hutakalia, nakwambia wewe.
Nitamkalia. Aya, si, hebu msikia. Chukue mgongo.
Mnaishi hivyo, mnaishi hivyo na madhe.
Hivyo ndio tunaishi, hata anakuongopa.
Mi nimestuka, nimestuka, mnaishi hivyo.
Imagine anakuongopa, anaongeanga, ananitusianga huko.
Na sasa kuongea ukweli, hii maneno si kuna venye tu maneno mnaanzaga, hawezi akakutusi tu bure na hawezi akakuongelesha hivyo bure.
Wewe nakwambianga muongeleshe, unakataa.
Sasa kumuongelesha nyinyi, nimeona venye tu mnaanza maneno nyinyi, hata nimechoka mpaka yenyewe ninasikia jasho inatoka kwa sababu yenu.
Mi nimefika mwisho. Mi nimefika mwisho mimi. Mi sikai. Ha? Ha?
Kuongea ukweli, mnaishi hivyo. Kama siko hapa saizi nimesikiza na masikio yangu mbili vile tu mnaongea.
Ndio tunaishingi.
Kuongea ukweli, na kama siko si nyinyi yenyewe unamfungulia huku kwa huku, unajua kujua ni kwako.
Sasa hata wewe akikuja anianze kunitukana hivyo, utafanya nini?
Na tena Sasa lazima ni nini mnaulizananga sana sana, ni nini mnauliza?
Akuulizange hao watoto ni wetu wote. Mi sijui ananiulizanga nini.
Unajua mtu anajitanga kama mkutano, anajiongelesha yeye mwenyewe, ujue kiini ya hii maneno yote.
Na sasa na mi sijai mkosea. Mi sijai mkosea. Ni wapi nilikosea? Mi nakwambianga umuulize ni wapi nilimkosea juu nirekebishe. Na wewe unakuanga side yake.
Mimi si ati nakuanga saidi yake, lakini nimesikia mtu hawezi kutoka na huko akuja kuanzia na matusi.
Ah, unakuanga side yake. Kwa hakuna time unaniteteanga saa yote. Hebu sasa sikia saa yuko side yake.
Kuongea ukweli, mimi yenyewe wachana na Madhi.
Ah, mi nimechoka. Ah.
Madhi hayuko hapa kwa sababu yako, ni mimi.
Mi nimechoka. We tu mi nimechoka.
We ni mke wangu, wewe ni mke wangu na huko hapa kwa ajili ya Madhi.
Wacha akutafutie huyo bibi anatakanga akae huko. Mi sitaki.
Wachana na maneno ya Madhi, sawa? Hata kushindanga mkipayukana na yeye, anaongea wewe unaongea surely where are we heading to?
Ah, mi nimechoka, nitaenda kwetu. Wacha nikae kwetu.
Tunaelekea wapi?
Juu hatuwezani na madhini, wacha nikuondokee. Na wewe hutaki kusaidi na mimi unasaidi na yeye, na unajua tu ni mkali.
Like, hebu kitu yenye nimeona, Madhi si yeye amekuoa. Wewe ni mke wangu na ninakupenda. Pia yenyewe tuko na watoto wenye tunalea. Toshidaga hii maneno ya kujida hapa mkibishana na Madhi. Surely itakupeleka wapi?
Na mbona wewe umwambiange aachane na mimi?
Tena kwani siku hizi hata uendagi kanisa siku hizi wewe? Uende yenyewe counseling ya wamama.
At least yenyewe uelewe kukaa na watu kama hawa aina hii.
Sasa mbona wewe umwambii?
Ah, sikiza, madhi mimi siwezi nikamwambia maneno kama hayo, lakini wewe ni mke wangu, unafaa kwenda counseling ya wamama.
Na sasa hebu nikuulize, akikuja niulize kaka nikaite.
Wamama wanafundishangwa jinsi ya kukaa na watu. Niulize.
Hapo na hapo nitamwambia aje?
Sometimes una ignore. Ukitaka kuishi na mtu, ukitaka kuishi na mtu na amani, sometimes hata unamuignore, unakataa maneno yake.
Ai, mi amenichokesha, mi sitaki hizo sasa. Sasa kujangi ananitusi nikimwangalia.
Si kuna kazi mingi yenye unaweza fanya huku kwa boma. Akiingia wewe fanya kazi ya kupelekea ng'ombe hazina maji, wachana na yeye, unamuignore na wacha kubeba hiyo maneno ya madhi.
Mara ameingia sijui chakula haina nyama, sijui nini. Ai, ami amenichokesha.
Madhi ndiye alikuleta huku.
Wewe hebu ongea na yeye.
Mimi siwezi nikaongea na wewe, wewe ndiye mke wangu na ninafaa kuongea na wewe.
Na wewe huwezi muuliza ni nini ananiulizanga.
Siwezi nikamuuliza, huyu ni mzazi, nampatia heshima yake.
Hata kama ni mzazi unafaa kumuuliza ni nini.
Na mimi kuongea kweli, mimi sitaki kuona hiyo maneno tena.
Aya, wewe enda umuulize ni wapi nilikosea.
Na mimi yenyewe sitaki kuona hiyo maneno tena.
Ah, mi nimechoka. Hata utaiona juu nimechoka.
Sitaki kusikia yenyewe mnabishana tena. Hii mabishi mabishi yenyewe mnabishana na madhe huku sitaki kuisikia tena. Iwe ya mwisho siku ya leo. Na wewe ndiye yenyewe, wewe uko na jukumu kubwa. Ignore madhe, wachana na yeye. Aone mtu mzuri, mtu mwenye amebadilika, mtu anaendanga kanisa.
Mi nimejaribu kukua mzuri, nimejaribu.
Unaomba Mwenyezi Mungu, unaomba yenyewe Mungu anakupatia mwelekeo na anakupatia amani ya moyo.
Mi nimechoka. Ah, mi nimechoka, tuachane na hiyo maneno.
Sasa mimi yenyewe, mimi naenda, lakini sitaki kuona hiyo boma inakaa hivyo. Nitarudi.
Acha nikonde. Hello. Ati? Wapi? Poa basi nakaa. Sawa.
Kwani Maina ameenda tena? Maina ni kwenda ameenda kama tujamalizana.
Ameenda sasa wewe na hiyo kelele ulikuwa nayo endelea.
Nimepiga kelele.
Umepiga kelele sasa hivi.
Kuongea nikiongea ni kelele, hiyo ni kuongea.
Sasa wewe umezoea saa yote. Maina akiwa na kama hayuko unakuja na kelele.
Hiyo ni kuongea, hiyo sio kelele.
Hiyo ni kuongea.
Hiyo ni kuongea. Kelele utaisikia.
Sawa. Basi mi natoka.
Kelele nakwambia utaisikia.
Nakwambia natoka.
Sababu kama anaweza enda kama hajaniambia, wewe nao unachukua miguu naenda.
Sasa si ni yeye ananiita town.
Unasema anakupigia.
Eh, ameniambia tupatane town tununue zile vitu tulikuwa tumeplan.
Sasa nitajuaje ni anapiga? Haya ni sawa, enda lakini ujue.
Aya, uko sure ni yeye anapiga?
Haya ni sawa, enda lakini ujue namgoja hapa.
Eh.
Hapa siendi, namgoja. Siendi, nangoja yeye hapa. Hakuna mahali naenda.
Sawa, mngoje.
Namgoja. Hata mkienda mwambie namgoja hapa. Enda ukimwambia umwambie niko hapa. Na nitatoka hapa akikuja. Nikae kidogo.
Hapana. Mimi nikisikia tuendelee.
Si msichana amecheza na mimi siku nyingi. Si msichana anaona mimi ni mjinga. Huku akai, anijui, anijui ni kuniona ananionanga. Anijui, si wamenia. Acha niangalie sasa kwanza kama kuna kitu mtu anaweza kunywa hapa. Hata chai mtu hawezi kukuwekea, ni kukunywa tu chai, chakula, chai. Hata kukuwekea chai hivi ukunywe. Na mtoto wangu akikuja hapa anasema kelele kelele. Anajua kelele ni kusema ngoja. Najua. Hata sitaikunywa, atajua mimi ni nani. Atajua mimi najua. Atajua mimi najua. Huyo msichana atajua mimi najua. Amenizidi, amenizidi, amenizidi.
Na ulikuwa huko.
Jua. Atakuwa anajaribu kukalia kiti. Nakwambia wataenda mwingine east, mwingine west. Huku. Ataenda kwao, atarudi kwao. Kama kwao ndio alifundishwa kuongeaga hivyo na wamama. Najua. Najua.
Hapa. Kukupea chai hawezi kukupea. Karibu. Karibu. Kwani usikii? Ingia.
Habari ya huku?
Nzuri.
Ningetamani kuongea na Mama Gift. Tuliowasiliana nikuje nimuone.
Kwani hakukuambia hayuko? Na wewe ni nani?
Si mimi ni mgeni wake.
Hebu simama huko tafadhali. Simama kule. Simama huko.
Jamani, kwani si mimi ni mgeni Mama Gift?
Simama kule. Toka kidogo, mpigie simu. Si uko na simu yake? Enda umtafute na simu.
Hata nikikuja mimi simpigii simu.
Enda, hayuko, hayuko.
Na wewe ni nani?
Unataka kujua?
Haya, kwa heri.
Unataka kujua ufanye nini?
Kwa heri.
Sasa na wewe umetoka wapi?
Nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda, na mwanamke apigwi na ngumi la upande wa kanga.